Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu amesema kwamba juhudi zaidi zinahitajika kufanywa kuwanyang'anya silaha majambazi katika maeneo ya hatari ambayo operesheni ilianza siku chache zilizopita. Irungu amesema kwamba wanafunzi katika eneobunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, wanaotatiza usalama katika kaunti ya Laikipia wanapaswa kupelekwa shuleni kwani kupokonywa silaha pekee hakuwezi kutatua tatizo hilo kwani wengi hawana kazi ya kufanya.
Our humble request to the government is as we disarm our people, as we continue enforcing the curfew, it is important that also we go to the root cause of all this, and this is by taking the children in Baringo, in Tiaty, to schools, so that we ensure that they are not going to get back to these thuggery and with the fighting with violence and even cat rustling, so that it squared the culture just because that they lack education. And therefore, it is for us, we want to appreciate for now the effort the government is doing, but also in our county, also us ourselves as a county government, we also trying to play a role, and the role that we are playing is to open up the security routes that we want to assure the national government that we are partner with them.